Wananchi wanaoishi kuzunguka eneo la chanzo cha maji cha Rwanda Nzovwe Two wametakiwa kutunza chanzo hicho kwa kufanya usafi katika eneo hilo ili wananchi waendelee kupata maji safi na salama. Wito huo umetolewa na mratibu wa maji mkoa wa Mbeya ambaye amemwakilisha meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Mbeya katika zoezi la kufanya usafi kwa kushirikiana na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya katika eneo la chanzo cha maji cha Rwanda Nzovwe Two, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya maji kitaifa ambayo kilele chake ni Machi 22.
Kama mamlaka za maji na usafi wa mazingira, basi nitoe wito kwa wananchi wote ambao wanazunguka hiki chanzo cha maji kutengeneza mazingira ya usafi ili kuhakikisha kwamba tunalinda chanzo chetu cha maji na wananchi wasije wakapata madhara katika upatikanaji wa maji ili yawe safi na yaendelee kutumia katika afya zetu za kila siku.
Naye mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya, Neema Stanton, amewaomba wananchi wote kushiriki katika zoezi la upandaji miti kwenye eneo la chanzo cha maji cha Mwashali, zoezi ambalo litafanyika Machi 22 mwaka huu, huku akiiasa jamii kuacha kutupa taka kwenye vyanzo vya maji kwa kuwa serikali inatumia gharama kubwa katika kusafisha vyanzo hivyo.
Pia siku ya kesho ambayo ni siku ya kilele tutapanda miti katika chanzo cha maji cha Mwashali. Hivyo tunaalika wananchi wote waweze kushiriki katika hilo zoezi. Pia tunapenda kuwaasa wananchi wale ambao wanatupa taka kwenye vyanzo vya maji waache kutupa taka kwenye vyanzo vya maji. Unapotupa taka kwenye vyanzo vya maji unasababishia mamlaka gharama kubwa ya kusafisha na kutibu maji.
Kwa upande wake, balozi wa mtaa wa Itongo Edison Mwanjusi ameishauri jamii kuacha kutupa taka kwenye chanzo hicho cha maji, huku mwenyekiti wa mtaa wa Nyibuko Jamil Ngogo akiwaomba wananchi ambao wanaishi kuzunguka eneo hilo kuwa walinzi dhidi ya watu wasio na nia njema wanaotupa taka kwenye eneo hilo.
Mimi natoa wito yani waache kutupa takataka kwenye vyanzo hivi vya maji. Tunachafua sisi maji yetu. Ni maji tunakunywa sisi wenyewe, tunachafua sisi wenyewe. Hey.
Nafikiri tutaendelea kuwaomba hawa wananchi ambao wamesogelea chanzo cha maji wasaidie kulinda, japo sio wao ambao inawezekana ndio wanaotupa matakataka, lakini watusaidie kwa mahusiano kulinda uchafu wa jinsi hii.
Mwaka 1993 Umoja wa Mataifa UN kupitia shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia mazingira na maendeleo lilipitisha azimio rasmi la kila mwaka ifikapo Machi 22 liadhimishwe siku ya maji duniani. Na hapa nchini Tanzania, Wizara ya Maji imekuwa ikiratibu na kuadhimisha siku hiyo kuanzia mwaka 1998. Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Anthony Komba.